Kwa hiyo maagizo ambayo nimeyatoa baada ya kutembelea maeneo haya, nimeagiza management wafanye mambo matatu makubwa, na nimetumia nafasi hii kutoa maagizo kwa mkurugenzi mkuu. Jambo la kwanza, nataka mkurugenzi mkuu wa Bodi ya Nafaka na Mazao Mchanganyiko aniletee wizarani mpango kazi wake utakaoonyesha namna viwanda hivi vyote vitakavyoboreshwa kusudi viweze kutengeneza bidhaa zinazohitajika na wateja na kukidhi matarajio ya serikali. Kwa hiyo mpango kazi huo utaainisha namna uzalishaji unavyoendelea kwenye kiwanda cha Iringa, kwenye hiki kiwanda cha Arusha, kwenye vile viwanda viwili vilivyoko Dodoma na kile kiwanda cha Mwanza, na idadi ya watu watakaoajiriwa katika hayo maeneo yatakuwepo katika huo mpango kazi. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili ambalo nimeagiza, kwa kuwa Bodi ya Nafaka toka imeanzishwa ilipewa dhamana ya kununua korosho mwaka 2018, korosho kwa niaba ya serikali, na ilipewa fedha za kununulia lakini hazikutosha. Na kwa kuwa mpaka sasa hivi kuna wakulima wengi na wadau mbalimbali wanaendelea kudai, nimeagiza na kutoa siku 14 kwa mkurugenzi wa Bodi ya Nafaka na Mazao Mchanganyiko kuhakikisha wakulima wote waliouza korosho kwa mwaka 2018 2019 wanayoidai bodi wahakikishe kwamba wamelipwa fedha zao bila kuchelewa. Ndani ya siku 14 kila mkulima wamelipwa na wadau wote wao wamelipwa. Na bahati nzuri kama serikali tumeshatoa fedha zote sasa hivi zilizokuwa zinahitajika ili kumaliza, na nina uhakika uhakiki ulishakamilika. Kwa tunataka, kwa sababu uhakiki ulishakamilika, wanaodai wanajulikana, akaunti zao zinajulikana, basi ndani ya siku 14 kila mtu, sitaki kusikia tena malalamiko ya aina yoyote. Hayo nimeagiza. Lakini la tatu, nimeagiza mkurugenzi mkuu ahakikishe kiwanda hiki cha Arusha, hiki kinu, kifanyiwe ukarabati mara moja, ili hivi vihenge vilivyokuwa vinavuja viweze kutumika ipasavyo. Ukarabati ufanyike, lakini pia majengo haya yakarabatiwe kusudi uzalishaji unaotoka hapa bidhaa ziendane na ubora na matarajio ya wateja. Na badala ya kuanza ukarabati mwezi wa 10 kama ambavyo nimeambiwa wanatakia kuanza mwezi wa 8, kwa sababu tukisubiri mwezi wa 10 mvua zitafika, itafika kipindi bado hawajaanza ukarabati, na sisi tunataka kiendelee kutumika na kiendelee kuzalisha. Lakini jambo la nne, nimeagiza kampuni ya Monaban ambayo ilikuwa imekodisha hili eneo, tulishatoa maagizo mwaka uliopita kwamba wahakikishe mali zao zote zilizoko hapa zinaondolewa mara moja. Sasa nimekuja leo nimekuta maeneo yote haya magodown haya yamefungwa, nimeambiwa bado yana mali za Monaban. Kesi mahakamani ilishaisha, notice ilishatolewa na muda ulishapita, hataki kutoa. Sasa nitumie fursa hii kumwagiza aje atoe mali zake bila masharti yoyote.